Mabingwa wa kihistoria nchini Tanzania Yanga da African wako nchini Misri, ambapo siku ya leo Jumapili ya Novemba 3, 2019 watashuka katika uwanja wa 3 Juni kuikabili Pyramid FC, ukiwa ni mchezo wa kombe la shirikisho kusaka nafasi ya kutinga makundi. Mchezo huo wa pili baina ya timu hizo, ambapo mchezo wa kwanza kati ya Pyramid FC dhidi ya Yanga, Pyramid FC waliibuka ushindi wa bao 2-1 katika mchezo wa kwanza uliopiga jijini Mwanza. Hivyo siku ya leo Yanga wanahitaji matokeo ya ushindi kuanzia mabao 2 ili kuwa na nafasi ya kutinga hatua ya makundi. Kocha mkuu wa klabu ya soka ya Yanga Mwinyi Zahera amesema wamejipanga kikamilifu na wana matumaini ya kupata ushindi katika mechi ya leo. Amesema wamefanyia kazi changamoto zilizowanyima ushindi kwenye mchezo wa kwanza, wana kila sababu ya kufanya vizuri katika mchezo huo. Aidha, hali ya wachezaji nayo iko juu. Nahodha Papi T Shishimbi amesema watapambana kuhakikisha wanapata matokeo ili waweze kutinga hatua ya makundi. Amewataka mashabiki wa Yanga kuwapa sapoti na kuiombea timu yao ili waweze kushinda katika mchezo wa leo. Jana usiku Yanga ilifanya mazoezi katika uwanja huo ambao mchezo utapigwa siku ya leo. Wachezaji walipata nafasi ya kupata uzoefu wa uwanja huo ambao unachukua takribani mashabiki 30,000. Kila laheri klabu ya soka ya Yanga, kila laheri wawakilishi wa nchi huko kimataifa.